Wote bwana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye Comfort Zone, bonge moja la pindi la kijanja, usio? Eh bwana, hapo sasa tunaangalia mambo ya entertainment music kama nini unavyoweza kuona hapa nyuma yangu niko na nani, au sio? Mimi MC Aba Sizo, twenzetu mwanangu, tukamfahamu msanii ambaye tuko naye kwa leo anaitwa nani na atatuambia vitu vingi sana kuhusiana na music, au sio? Eh bwana bro, kama kawa.
Yeah, kama kawa bro.
Unaitwa nani?
Prince Kim, Prince Kim.
Mshikaji anaitwa Prince Kim. Bwana, mimi nakupa story yake kidogo. Ni msanii ambaye ni mkali kwa kweli, upcoming, anatisha kinoma noma, usio? Nikasema leo sio mbaya nipate nafasi niweze kupiga naye mastori kidogo, tumfahamu Prince Kim ni nani na mziki imekuwaje, anapenda mziki na ngoma gani ambazo amezitoa zinafanya na trend, au sio? Mimi naitwa MC Aba Sizo, niko na Prince Kim, tutapiga mastori ya kutosha, au sio?
Yeah.
Eh bwana Prince Kim, ilikuwaje kwanza ukapenda mziki?
Ah, hicho kitu ni kikubwa sana umeniuliza kwa sababu actually nilikuja kujikuta kwamba ninapokuwa naimba kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaamini katika kile ninachofanya. Kwa hiyo ikanipa mi confidence ya kufanyaje, ya kujikita katika hiyo career actually.
Okay bwana Prince Kim, unakumbuka kwa mara ya kwanza mziki ulianza mwaka gani?
Ah, huko mbali sana, kipindi niko level.
Mshikaji anasema mziki alianza kipindi yuko level, inaonekana kuwa ni kitambo sana, yani amezaliwa nao in blood, au sio? Yeah. Prince Kim, tukianza story huko tutapiga story nyingi sana huko zamani, lakini toka nimekufahamu nimesikia ngoma yako moja ina trend kinoma noma, nikasema sio mbaya, siku nikikaa na wewe tutapata nafasi ya kuongea kuhusiana na hiyo ngoma. Eh bwana, ngoma nilisikia kwa mshikaji wangu kwa mara ya kwanza inaitwa Delila. Hivi kwa nini nyimbo kwanza uliita Delila na isiwe jina lingine? Yani Samson, Delila sound good kinoma noma. Hivi kwa nini kwanza ngoma uliita Delila na isiwe jina lingine? Ulipenda nini hiyo ngoma yako ikaitwa Delila ambayo inatamba kwa sasa?
Actually nilikuwa naelezea kuhusu unajua kuusaliti, unajua.
Usaliti.
So wakati naelezea nikawa natafuta ni naweza nikaiweka kwenye maadhi gani kwamba mtu yoyote akawa na uwezo wa kuimba, mtoto akiimba isilete picha mbaya hata kwa wazazi pale. Unajua like mtoto anaweza Samson, Delila, lakini mzazi hawezi mind. Actually pia kwenye Bible, inspired by Bible pia, lakini the reality nyuma ya pazia kwenye ile nyimbo kuna some experiences za heartbreak. So wakati naiandika vile nilikuwa naandika kwa hisia sana. Unajua ukishatendewa yako, ukiangalia nyimbo ya Delila kuna sehemu anasema unadiriki kula na Wafilisti, oh my la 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 la.
E bwana, sikilizia hapo hapo, finyia hapo hapo, sio?
Umeona?
E bwana, mpenzi mtazamaji wa Student Connect, unamsikia msanii anavyosema. Mimi sasa ningependa hiyo Samsoni na Delila ngoma yake ambayo ni mpya ina trend kwa kweli kweli. Mimi ningependa aianze upya, maana ameianza katikati na wewe msikilizaji like oh she umeenjoy kinoma noma, sio? E bwana, hebu hiyo ngoma Delila wanaona kuwa anaisifia sana, hebu ianzishe upya, afu watazamaji wetu watasema sisi tunasema nini, au sio? Samsoni Delila, this how we do man, bonge moja la show. Awote.
Ooh, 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 yeah. Samsoni, Delila, Samsoni, yeah, yeah, Samsoni. Eti tulifungua kurasa. Kurasa gani? Peji yako imejaa mazonge, ulipovunja nimefunga bandage, nasubiri nipone, slow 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 slow, yeah, moyo wangu nipone. Nimesema sitopenda tena, na kama nkipenda tena takuwa so mimi. Mkiniona yananichanganya tena, niulizeni kwanza, takuwa naigiza, maana nitakuwa naigiza. Samsoni, yeah, Samsoni, yeah, yeah, Samsoni, Delila ya uongo, mapenzi ya Samsoni, Delila, Samsoni, yeah, yeah, Samsoni, Delila, Drama Queen, Netflix, wanakutamani wengi ndo huwa sitaki, unaona nakubaniana na unanichiti, unadiriki kula na Wafilisti, oh my la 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 la, utanambia nini nikuelewe? Nimesema sitopenda tena, na kama nkipenda tena Mkiniona yananichanganya, niulizeni kwanza, takuwa naigiza, maana ntakuwa naigiza. Samsoni Delila, Samsoni yeah, Samsoni Delila, ya uongo mapenzi ya Samsoni Delila, Samsoni Sing me, yeah. Samson.
Wote bana, shikilia shikilia bana, usimalize utamu, au sio? Akati anaimba nilikuwa naona kwa mshikaji alikuwa na show feelings kinoma noma. Hivi kwa nini kwanza isiyo ngoma nyingine ikawa ya mapenzi afu na show feelings? Ni mwenyewe ilikutokea ukaumizwa au umejisikia tu kuimba? Maana unaimba kwa feelings kwa mapenzi alikuumiza. Kwanza umeshakuumizwa na mapenzi?
Yeah, sure.
Mwaka gani unakumbuka nilikuwaje? Ananikataa au sio? Hivi ilikuwaje sasa unazungumzia kuumizwa na mapenzi? Kwa nini hata usizungumzie jamii kidogo? Kwa nini au jamii inapenda kusikia mapenzi?
Unajua kati ya vitu ambavyo vinawakumbushaga watu mbali ni hizi TBT, unajua. Kwa ukimwelezea mtu kuhusu experience ambayo amewahi kuiface, anakuelewa zaidi kuliko unavyoanza kumletea motivation speech ambazo never exist. Kwa nilijaribu kuangalia topic ambayo actually ina issue, unajua. Yeah, kwa hata kama niliwahi kuchitiwa na nitachitiwa na I expect nichitiwe.
Mshikaji anasema ali expect, au sio? Sasa mimi na swali moja lingine kwako. Je, unafanya ngoma hizi za mapenzi au kuna ngoma nyingine ambazo wewe unafanya lakini sisi hatufahamu? Maana mimi nimekufahamu kwa Samson na Delila, nisiseme uongo, ni msanii ambaye nimekukubali kupitia ngoma hii. Je, kuna ngoma nyingine ambazo unafanya tofauti na za mapenzi?
Yeah, zipo, yani zipo kazi variety nyingi sana. Yani cha kufanya unaweza ukapitia zaidi alafu utanielewa, unajua. Kwa sababu kuna kazi ambazo ukiacha ambazo nakaribia kuziachia, ukiachana na Delila, kuna kazi ambazo nimewahi kufanya ambazo wewe mwenyewe ukiangalia utaona kabisa ni
E bwana, mwisho wa kipindi mshikaji atatuachia Instagram yake na blog zote mitandao ya kijamii tunampataje, au sio? E bwana, mimi na swali moja. Je, una ndoto za kufika mbali zaidi hapa ulipo au una ndoto gani baada ya hapa? Maana hapa tupo chuo. Je, ukimaliza chuo una ndoto kuwa msanii mkubwa, kufika mbali zaidi au imekaaje kwako?
ya hamna kitu ambacho nimewahi kukifanya kwa kumaanisha kama issue ya mziki. So naamini kabisa mziki ni kitu ambacho kinaweza kikamfikisha mtu mbali endapo ataweka efforts. Kuna mtu aliwahi kuniambia efforts pay.
Naam.
So I believe I can reach there.
E bwana, wasanii wanapenda kukatishwa sana tamaa, wasanii wengi sana wanapenda kukatishwa tamaa. Je, kwako imekuwaje kama msanii? Ulishawahi kukatishwa tamaa ukasema da, hapa kweli sitoweza kuendelea na mziki?
Tamaa tunakatishwa daily, lakini sijai kusema kweli sitoka niendelee na mziki. Yeah.
Je, unaambia nini kijana ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Comfort Zone?
Yeah, kama ukiwa una hustle afu unajua unacho hustle nacho ni kina mantiki kwa jamii, unajua. Naamini unatakiwa ustick kwenye goals zako.
E bwana, kijana ambaye unafuatilia Comfort Zone, bonge moja la session, au sio? Jamaa anasema kama kijana, pambania nafasi yako, usiache nafasi ikupite, au sio? E bwana, mimi naitwa MC Abasizo. Mshikaji, mimi najua sana Delila naipataje, Samson naipataje, aseme mwenyewe tunaipataje, maana wengi sana tumeikubali ngoma. Je, tunaipataje ngoma yako na kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Yeah, kwenye Instagram natumia im_PrinceKim, Prince KIM unaunganisha. Alafu YouTube pale ni Prince Kim space PK. Na kwenye all digital platforms ukaandika ukatafuta Delila by Prince Kim lazima utaipata. Boomplay, Audiomack, Spotify, iTunes, popote. Yeah, Prince Kim.
E bwana, mpenzi mtazamaji, Comfort Zone bonge moja la session, mimi na imani utakuwa umemuelewa mshikaji, yani kakutajia vitu vyote, ushindwe mwenyewe kuitafuta Samson Delila. Bwana, kama mwizo na mapenzi ndo time ya kustick na Samson na Delila afu ukaenjoy muziki mzuri, au sio? Mimi naitwa Abasizo, tulikuwa kwenye Comfort Zone, tumefunga na mshikaji wangu This How We Do Man, nimekubali sana.